Alaikum wapenzi watazamaji wetu, karibuni sana tena katika kipindi chetu cha Tuelimishane. Leo tunafanya mwendelezo wa ile ile mada yetu ya afya ya akili, yani mental health. Leo tutaongelea sana ni nini kinasababisha mpaka mtu anapata afya ya akili, yani anapata matatizo katika ubongo wake, katika akili yake. Nakumbuka mwanzoni wakati tunaanza, mwenzangu alisema kwamba kuna tatizo la afya ya akili ambalo mwingine anazaliwa nalo, mengine yanatokana kutokana na mazingira tunayoishi. Kwa hiyo leo tutawaelezea hiyo afya ya akili na pengine tutagusia ni jinsi gani tutaweza kujihudumia. Jina langu naitwa Shamila, niko pamoja na Sumaya kama kawaida yetu. Tuna furaha sana kufanya mwendelezo wa kipindi chetu. Salamu alaikum Sumaya.
Waalaikum salam warahmatullah.
Mambo vipi?
Poa dada, ujambo?
Alhamdulillah. Sasa naomba utuelezee nini kinasababisha hizi afya za akili?
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha afya ya kiakili, upungufu wa kiakili. Hiyo number one ulivyosema ni hiyo kuzaliwa nayo, hiyo hatuna control over. Mwenyezi Mungu ndio kapanga. However, my scientist wanasema there is some way we can control it and unajua hizi teknolojia za siku hizi zinaweza zikakuonyesha. Did you know mwanamke akiwa na mimba anaweza akaona kama atapata mtoto wa ukosefu wa akili ama ako na
Ndio ile wanaita autism?
autism, yeah, na Down syndrome, Down syndrome.
Down syndrome.
Na kuna magonjwa mengine ambayo yanapata watu ambao hatujataja, but ukitizama daktari anaweza akakwambia, but the most important one ni hiyo autism na Down syndrome na zingine
Hizo unaweza ukazigundua wakati wa mimba au ujauzito.
unaweza ukazigundua, yeah, wakati wa ujauzito. Alafu the question is, ukishagundua then what?
Unamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu alichokujalia.
Asante. Sasa wenzetu huku kwa hizi third world countries usually wanakuadvise uterminate. Na sisi Waislamu, I don't think it's encouraged to do that.
Yeah, yani uitoe mimba kwamba akisha kufanyisha hicho kipimo akakwambia oh, hii ujauzito wako kwamba utazaa mtoto ambao ana Down syndrome, wanaona kuliko kukupa shida ya kulea huyo mtoto ukishamzaa, bora ujauzito uutoe. Lakini kwetu Waislamu hiyo hatukubaliani nayo.
Hiyo hatukubaliani nayo. So what are some of the causes? You know, causes ndio hiyo ambayo say for example tena siku hizi hii century ya siku hizi wanawake tunafanya kazi sana na tunatia kazi mbele ya family. So utakuta mwanamke ambayo niko busy na kazi zangu, siwezi nikapata mimba, nitasubiri sitaki kuolewa, ndio namaliza shule, nilikuwa nataka nirudi tena shule, nilikuwa nataka nipate kazi, sijui nijenge nyumba nini. Saa unakuta umepush having kuzaa mpaka umekuwa 35. You know? So one of the causes ni hiyo kuzaa umechelewa. Alafu ya pili bado tu tunazungumza hiyo nani point ya kwanza ya kuzaa. Kuna mipimo ambazo unaweza ukapima we na partner wako, ita decide whether or not mtahave mtoto ambaye ako na upungufu wa kiakili. So
Hebu ngoja kwanza kwamba yani wewe na mume wako mnaenda kwenye kipimo hospitali ambacho hicho kipimo kitawaambia kwamba mkipata ujauzito mtoto mtakayemzaa anaweza akawa na matatizo ya afya ya akili. Okay.
Na afya ya akili. Yeah, so mara nyingi siku hizi watu hukimbilia sana kupima HIV, yani wanataka kuona kama watakuwa wako safe, yani kimwili. Again, tuna insist sana kuwa physically safe, tunafanya physical check up every year. Nobody, hakuna mtu ambaye anafanya mental check. We need to include, yeah.
Ni kweli hatupimi. Mimi sijawahi kwenda kupima akili mwenzangu. Sijui wewe kama umeshawahi kwenda kupima.
Sijawahi.
Hilo nalo ni tatizo.
Yeah, ni ukweli sijawahi.
Ni kweli tunapima kila kitu lakini hatupimi akili.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tupime ili leo nimejifunza.
Inabidi tupime akili. Usually as kama human beings tuna push mpaka mwisho. Mpaka something happen.
Mambo yakishaharibika.
Yes. Ndio tunaenda tunakimbia tunapima, sijui nasikiaje kichwa, sijui nini. No, we need to always carry out a mental check. Just like tunafanya physical check, we need to do that.
So hiyo blood test ambayo unasema ni before, in fact, yani importance ya hiyo blood test ya kupima damu kujua mtu kama mtu azaa mtoto wa MS. It's very important to the extent that mkikutana mko positive nyi wawili mwachane. Yani hata kama mwachane, yani iishe hapo, ikome hapo, kwa sababu mkija mkizaa mtoto ambao atakuwa na ugonjwa kama huu, itakuwa ni mtihani.
Ni mtihani mkubwa, pengine unaweza ukawashinda kubeba.
Yeah. So hiyo nayo pia, for more information tuandikieni kwenye email, tuweza ka give more information on a personal level and depend on what information you're looking for. Another
Yani hapo ngoja nielezee kidogo, manake wanasema kwamba ukitaka kujua hilo swala, kwa mfano umeenda kupima au unataka kujua ufanye nini kupima na mwenzi wako, yani mume wako au mke wako, na unataka maelezo zaidi kujua kuhusu hilo swala, unaweza ukatuandikia email tukaweza kuwasiliana na wewe kwa binafsi kwa kupa mwongozo zaidi ni nini ufanye.
Okay.
Kwa hiyo kama hutaki kulirusha katika jamii ili watu walijue, maanake kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa na privacy na usiri, sio kila mtu anataka ajue.
Yeah. So moving on, other causes, it's a very, very simple one ambayo sote tuko nayo. Poverty.
Umaskini.
Umaskini. Hiyo ni one of the leading causes, in fact, ya stress. Tushaongea mara nyingi sana juu ya stress. Yani ukikuwa unawaza bills. Sisi hapa tuko na bills. Bills zinakuwa mingi sana. Yani poverty ni one of the leading causes ya mental illness.
Umaskini.
Umaskini.
Mtu unachanganyikiwa. Mambo ni mengi.
Ndio, mambo ni mengi. Alafu ingine ni trauma. Kama umepitia trauma.
Kama umepitia msuko msuko mkali sana ambao yani ulikuyumbisha sana.
Msuko msuko mkali sana.
Kwa hiyo ile kitu bado imo kichwani haitoki. Ndio inaweza ikasababisha kwamba ukapata afya ya akili.
So sana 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 mtu kama maybe amefiwa, loss, inaweza kuwa maybe family ama hata property, yani kibiashara.
Amepoteza mali zake.
Yeah. Alafu mshtuko, yeah.
Anapata mshtuko.
Inakuwa traumatic sana, yani ina cause anxiety, ina cause depression. It goes back kwa zile factors ambao tuliongelea kwenye symptoms na types za mental illness, ili to bring awareness, ujue okay, if something, kama kuna kitu ambayo inaendelea na wewe, maybe uko na wasiwasi, uko na
Una matatizo, yani una matatizo, una wasiwasi, una hofu, una mambo tu, msongo wa mawazo unaotokana na maisha ya kila siku.
una matatizo.
Kama hivyo wewe ni mfanyabiashara, labda ukapoteza biashara zako, ukapoteza nyumba, ukapoteza familia yako, inaweza ikakuleta sehemu ambayo ikakusababishia kwamba ukapata tatizo la afya ya akili. Wapenzi watazamaji, haya ni mambo ni mengi, na kadri tunavyozidi kuongea mimi naona yani napiga picha katika jamii ambayo inatuzunguka, naona hivi vitu vimetokea na vinaendelea kutokea, na ni watu wengi kweli hatuvijui, na matokeo yake tunafikia mpaka kiwango cha kuweza kupoteza wapendwa wetu kwa sababu ya swala la kutojua. Mimi naona swala la kujielimisha yani ni muhimu sana, mtu akaweza kujielimisha ili kuweza kujua. Yani tusigande upande mmoja kama Sumaya unavyosema kwamba tunataka kula vizuri tusipate ugonjwa wa moyo, tusipate sukari, tusipate kansa, tusipate sijui nini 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 nini, lakini tunasahau kwamba tunatakiwa kufanya kazi ili tuweze kuiboresha akili yetu.
Yeah. Yeah.
Asante sana Sumaya. Tuna wapenzi watazamaji, tunawashukuru sana kwa kuangalia. Bila shaka na nyie mmejifunza mengi au machache katika kipindi chetu cha leo. Tutakuwa na mwendelezo tena wa kuweza kuongelea ni jinsi gani tutaweza kumudu au kutibia ugonjwa wa afya ya akili. Kama mna maswali, tunaomba msisite kutuandikia kwa barua pepe katika email yetu inayoonyesha hapo chini, pamoja na kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Pamoja na kuweka comment katika page yetu, kulike na kusubscribe. Asanteni sana, asalamu alaikum.
Mtazamaji, unaweza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni @Tuelimishane, Facebook ni @Tuelimishane, Twitter @Tuelimishane na YouTube @Tuelimishane. Lakini pia kama una maoni unaweza ukatutumia kupitia email yetu stuelimishane@gmail.com. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.